Naam, habari ni vipi? Popote pale ambapo upo mtazamaji wa Umela Media, asante sana kwa kuendelea kutuamini na kuamini kwamba ndio sehemu ambayo unaweza ukapata taarifa za ukweli na uhakika. Na leo bwana, na taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ambayo hivi sasa imeshakwisha kutinga Morocco kwa ajili ya kuikabili Raja Casablanca katika mechi ya kufunga kundi katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa maana ya CAF Champions League. Sasa miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakitajwa sana mara baada ya kuwa waandishi wa habari tumewasili hapa Morocco kwa ajili ya kuwakabili Raja Casablanca au kwa ajili ya kushuhudia Simba ikiwakabili Raja Casablanca. Kumekuwa na wachezaji wengi ambao wanakuwa wanatajwa sana kutoka ndani ya klabu ya Simba, lakini pia yupo Clatous Chota Chama, Triple C, mwamba wa Lusaka, pamoja na Pape Ousmane Sakho. Katika ardhi ya Morocco mashabiki wengi ukianzia mtaani, lakini pia hata uwanja wa ndege pindi ambapo Simba Sports Club walivyotua, ni kwamba mashabiki wengi wanaichukulia Simba kama klabu kubwa barani Afrika, na wanajua kwamba Simba wamekuja kucheza game, wamekuja kutafuta matokeo ndani ya ardhi ya Morocco. Kwa hiyo Simba imeheshimika sana hapa Morocco, lakini pia wachezaji wake Clatous Chota Chama pamoja na Pape Ousmane Sakho wamekuwa wakionekana sana kwamba ni wachezaji ambao wanaogopwa na wachezaji ambao wanafanya vizuri ndani ya ardhi ya Tanzania, lakini pia hata katika michuano hii ya kimataifa. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimefanya Chama kuzungumzwa sana ni kutokana na kuingia katika kikosi bora cha wiki, kile ambacho kinakuwa kinatolewa na Kafu, lakini pia kuingia ndani au kupata nafasi ya magoli ambayo anafunga kuingia katika kuania goli bora la wiki kwa upande wa CAF. Kwa hiyo hii hapa imefanya sifa za Chama kwenda mbali zaidi, lakini pia sifa za Simba Sports Club pia kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo Raja Casablanca hawaichukulii Simba kama underdog, licha ya kuwa Raja wenyewe hawajafungwa mechi hata moja katika kundi lao. Kwa hiyo Raja Casablanca wanatambua wazi kwamba Simba amekuja Morocco kwa ajili ya kutafuta matokeo na kulinda heshima, ikizingatiwa kwamba mechi ya kwanza ambayo walicheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Raja Casablanca alifanikiwa kuifunga Simba. Kwa hiyo Simba na yeye hawezi kukubali kupigwa sehemu zote mbili, kwa maana nyumbani na ugenini. Anakuja Morocco akiwa anatafuta jambo kwa Raja, lakini pia Raja na wao hawatakubali kufungwa na Simba nyumbani, wakati wanajua wazi kwamba heshima yao ya kutopoteza mechi hata moja inatakiwa iendelee kulindwa na wao wenyewe, jambo ambalo linaifanya mechi hii hapa kuwa ngumu zaidi. Raja Casablanca tayari wamekwisha kupata nafasi ya kufuzu katika michuano ya robo finali klabu bingwa barani Afrika na kufanikiwa kushika namba moja kwenye kundi lao wakifuatiwa na Simba ya Tanzania. Lakini Simba naye anahitaji kufunga kundi kwa heshima, jambo ambalo litakuwa limeongezea heshima kubwa zaidi. Na kutokana na hilo, mashabiki wa Simba wametakiwa kuendelea kuiombea klabu yao na kuhakikisha kwamba wanafanya kila namna kufuatilia mchezo huo na kujua maendeleo ya timu na wachezaji wao wanaendeleaje. Lakini pia viongozi wa Simba na benchi la ufundi tayari wameshathibitisha kwamba wachezaji wao wapo makini na wapo tayari kwa ajili ya kuwakabili Raja Casablanca, japokuwa wapo wachezaji ambao wataikosa mechi hiyo akiwemo Mohamed Hussein Zimbwe ambaye ana kadi mbili za njano, lakini pia Mkude pamoja na Sawadogo hawatakuwepo katika mechi hiyo, wenyewe wanasumbuliwa na masuala mazima ya majeraha. Lakini wachezaji wengine ambao wanacheza katika timu za taifa kama Chama, Sakho na wenzao tayari watajiunga na timu mara baada ya kuwa wamemaliza mechi zao ili kuhakikisha kwamba wanakuwa wanapata matokeo. Mtazamaji, unaonaje? Simba afanye kitu gani ili aweze kuibuka na ushindi katika mechi hii ya Raja Casablanca? Na unaonaje pia Kukosekana kwa wachezaji kama Mohamed Hussein Zimbwe JR kunaweza kukawa na athari yoyote katika nafasi ya ulinzi upande wa Simba? Maoni yako yaweke hapo chini na mimi nitapitia vyema kabisa, na naamini wenzako pia watasoma na wataweza kujua mtazamo wako ni upi. Asante.